Kinachoniumiza kwa mwanangu.
Mtoto hamuulizi baba au atakuwa hamjui?
Naongea ukweli, hajawahi. Hamjui ndio?
We, mtoto wa miaka 3.
Yeah. Eh.
Okay.
Aliondoka, aliwahi kuondoka.
Ni muda gani sasa yuko mbali naye?
Tangu akiwa na miezi 8.
We, hawezi
Hawezi kumjua.
Kwa hiyo hanisumbui kwa hicho kitu kabisa.
kumjua. Lakini we kama mama unajisiaje? Hayumi?
Hata angekuwa amekufa na ningeumia, nisingekuwa na cha kubadilisha.
Lakini ile ni kifo, ni nature ambao wanadamu Mwenyezi Mungu ametupa, hakuna namna. Lakini vipi kwa mtu ambaye yupo?
Na unaona analia mpaka.
Basi kama yupo namwombea Mungu endelee kuwepo ili aweze kuzipata haki zake.
Ina maana hajawahi kupiga simu kuuliza mtoto?
Kupiga simu haitoshi, nategemea na unanipigia simu katika hali gani. Ndio maana nakwambia kama sisi ni maadui, simu haziwezi kutuweka sawa.
Haziwezi kuwaweka sawa.
Yeah.
Na ndio maana Husna anakuja kwako unajua eh?
Okay. Ah, bwana mimi nataka simu zipigwe bwana, mtoto vipi anaendeleaje, hata video call wewe mwenyewe usitokee, mwekee video call mtoto.
Labda wenyewe hawana mawasiliano mazuri.
Haitoshi, ndio maana nakwambia, kwa sababu mwisho wa siku yule mtoto hawezi kukwambia baba anahitaji unga wa lishe, baba anahitaji maziwa, baba anahitaji uniform.
Wewe ndo unatakiwa ujue.
Mimi ndo natakiwa nijue, nikwambie huyu anahitaji kitu gani, kapungukiwa nini.
Kwa nini sasa umwambie?
Namwambia wapi?
Ah, unampigia simu wakati yeye ni baba, ni jukumu lake.
Kwa nini mimi nimpigie? Mimi niko na mtoto muda wote, wewe umuoni, wewe ndio utakuwa na kielele cha kutaka kujua.
Unafikiri nini kinachomkwamisha ashindwe kufanya hivyo? Sijakaa penzi limemteka sana.
Hapana, nahisi labda huenda akawa bado ana hold grudges.
Ni nini kizungu hicho?
Kakupitisha.
Eti maana
Ambaye anahisi yuko tayari kuwasiliana na mimi au kuongea na mtoto wake na anajua mtoto wake hawezi kumwambia mahitaji yake yote, basi obvious anatakiwa kuyajua kupitia mimi. Basi muheshimu na umthamini yule mtu ambaye ndo anakupa feedback ya mtoto wako au damu yako.
ya mtoto wako
That's it.
Sio kwamba Ruby wewe labda mkali mkali upokee simu na nini.
Hata ukiona sipokei simu, tengeneza mazingira nipokee.
Majibu yako haya.
Kwa sababu subiri, kwa sababu Mwijaku, mimi na yeye ni maadui, bado niweke vocha nikupigie hiyo hela ulinipa.
Lakini mna mtoto.
Tuna mtoto, huyu mtoto si anakuwa, si binadamu? Akikua mtatafutana au mazingira yakibadilika mtaonana. Mimi hakuna kitu kinabadilika katika hilo, ila kinachoweza kubadilika ni mazingira yangu mimi na yeye. Sasa kwa kuwa mazingira yangu mimi na yeye ni tofauti, basi aniache kwa sababu mimi ndo niko na yule mtoto.
Wanasema wenyewe watu wa saikolojia kwamba watu wanaopendana wakiachana, ukiona bado kuna uadui,
bado
Wanapendana.
bado
wanapendana,
Wote wawili
wanapendana.
mnakuwa
wanapendana.
Mnasemaje kwenye hili?
hamjamaliza.
Wote wawili wanapendana.
Aya, ni kitu ambacho tumeshasikia sana, ni vitu ambavyo tumeshavisikia sana tangu tunakuwa, kabla hata hatujawa mama. Nishasikia wazazi hawaachani, vikaenda vikarudi. But that's not true. Mimi naamini mtu ukishakuwa na principles zako lazima mtu akuone mbaya. Especially ukiwa unaishi katika ulimwengu ambao watu hawaishi na principles. Okay, ni wachache sana ambao wanaishi katika principles. Okay, tayari watu washajiwekea kwamba watu wakizaa hawaachani. Nipe jibu kamili linalojitosheleza. Kwa nini kama kuna kila sababu ya watu kuachana? Kwa nini? Sio kweli. Alafu kingine dahu, ili mimi niweze kuwa na mahusiano mbele yenye heshima ya kuheshimiana na mtu wangu mbele, siwezi nika entertain hilo neno, kwa sababu nikisema hivyo ndio tunarudi habari za kupasha viporo. Nikishapasha viporo na baba mtoto wangu, kuna siku
Na wewe hutaki.
Huyo huko hata kuelewa.
itaniharibia ya ndani. Kwa hiyo nimejitengenezea mimi mwenyewe respect. Kwa hiyo kilichobaki ni yeye kujua namna ya kuona mtoto, nothing else.
Kwa hiyo akiamua yeye mwenyewe kumaliza tofauti, akakuomba, akaja pale akasema nataka niwe namuona mtoto wangu, niwe namletea huduma na nini, wewe hauna tatizo.
Mimi sina tatizo, lakini kuna matatizo ambayo yeye anayo mpaka nijihakikishie kwamba yameisha.
Yatakuwa yapi tena hayo?
Asa ndo hapo sasa tutafutane na tuwekeane mkeka na jagi la maji ya kunywa.
Ndio tutakaa sana. We make marefu.
Marefu.
Na ndio maana Husna nikataka hekima yako.
Asante.
Wewe umeshapita sana katika mambo haya ya kushauri shauri ya kushauri shauri
Ya kuachana?
Na
mahusiano. Husna vipi?
unajua kaka yangu Manara, shida sio kushauri. Wanasema hata ukipewa ushauri changanya na akili zako.
Na zako.
Kwa sababu mimi nitakupa ushauri kulingana na vile nilivyokutana navyo na nilivyojifunza.
No.
Ila ni hujakutana na vya kwangu. Ushaelewa? Kwa hiyo utanipa ushauri gani ingekuwa wewe ndo mimi?
Okay.
Hapo inaonekana kuna vingi sana, tutakaa sana.
Na ndio maana nikataka kwamba wewe Husna, ikitokea mazingira kama haya, baba mama, kuna mazingira ya chuki, kutokuelewana, huyu ana vitu ndani ya nafsi yake, huyu hajavitoa, mama naye ana ukuta
Mimi nilichokuwa nataka
Hawa kuna kitu wamefanyiana.
wake.
Kikubwa mno.
Kikubwa sana.
Wanatakiwa washauriane,
Sana nakiona.
Wana jambo hawa.
wanashauri
Mna jambo lenu nyinyi.
Sio mimi na yeye.
Katika mazingira kama haya.
Ah.
Sana sana hilo jambo ni yeye ndo alileta. Kwa hiyo narudia, hata nikiulizwa tena ni lipi, siwezi kuongea kwenye media kwa sababu Sio kama nikiongea hapa da ndio itakuwa mwisho hilo jambo.
Kubwa mno. Na huyu angepotea Ruby. Huwezi kuliongea lile. Utampoteza kwa.
Bado linaendelea.
Kwa maana unaweza ukalisema na likaendelea.
Usiongee tena.
Basi hilo jambo kubwa.
Zito.
Kwa mpaka Ruby kusimama hivi yuko na naimba.
Zito.
Kwani kwa nini nisiende kushtaki ustawi wa jamii kwa ajili ya yeye kuhudumia mtoto? Kwa nini nimekaa kimya? Kwani mimi sio haki yangu kupata haki za mtoto?
Ni haki yako, ni haki yako.
Kusaidiwa yule mtoto? Kwani mimi sina haki ya kwenda kule?
Unayo.
Ninayo.
Kwa nini uende ustawi?
Lakini kwa sababu kule hakutoshi kulingana na matatizo yangu mimi na yeye.
Hadi ustawi hawezi.
Ustawi hautoweza.
Hili jambo kubwa. Huyu Ruby
Husna
Mambo gani?
unamuona hapa.
Twakaa sana.
Husna unamuona Ruby unamuona
Husna.
Hata serikali haiwezi.
hapa na sauti inatoka.
Yaani mpaka amefika hatua hiyo, punguza uji tusonge ugali.
Kapitia mengi sana.
Punguza uji tusonge.
Punguza uji tusonge ugali.
Tena wabada.
We.
Kumbe vipo.
Punguza uji tusonge ugali Husna.
We.
Huyu alikuwa anapotea Ruby.
Alafu sasa gea cheki Mwijaku anavyojitia tia hilo jambo.
Wewe mimi nalijua.
Kama yupo.
Ulijui wewe kulijua hilo jambo.
Wewe, wewe wewe.
Nikwambia
Wewe acha hizo uende mbinguni, unajua nini wewe?
Ah, wewe. Wewe wewe.
mimi naweza nikasema
Wewe. Ah, wewe, wewe wewe.
Nilikuwa na wewe chumbani kwangu.
Ah, wewe wewe.
Nilikuwa na wewe.
aniruhusu.
Haya, liseme, liseme.
Ah.
Hawezi kulisema, hawezi
Liseme,
Ah.
kulisema.
Kwa mtaro na usiniongee kokote.
liseme. Ongea.
Sikiliza nikwambie kitu.
Amekuruhusu ongea kama unajua.
Nimekuruhusu.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Kwa sababu tulichokuwa tunakiangalia hapa ni
Mwenye kuangalia.
alijui hilo jambo.
Hajui muongo.
Acha wewe hizo wewe.
Yaani hilo jambo kumbe Mwijaku alijui, serikali haiwezi.
Ehe.
Sisi leo tena hatuwezi kwa sababu wewe katika kulea mtoto wako peke yako, kitu gani kinakuumiza?
Hapana, sina kinachoniumiza kwa mwanangu.
Mtoto hamuulizi baba?
Naongea ukweli, hajawahi.
Au atakuwa hamjui?
Hamjui ndio?
We.
Yeah.
Mtoto wa miaka 3.
Eh.
Aliondoka, aliwahi kuondoka.
Okay. Ni muda gani sasa yuko mbali naye?
Tangu akiwa na miezi 8.
We.
Hawezi kumjua.
Hawezi kumjua.
Kwa hiyo hanisumbui kwa hicho kitu kabisa.
Lakini we kama mama unajisiaje, hayumi?
Hata angekuwa amekufa na ningeumia, nisingekuwa na cha kubadilisha.
Lakini ile ni kifo, ni nature ambao wanadamu Mwenyezi Mungu ametupa, hakuna namna. Lakini vipi kwa mtu ambaye yupo?
Na unaona analea mtoto mwingine kwa
Basi kama yupo namwombea Mungu endelee kuwepo ili aweze kuzipata haki zake.
Ina maana hajawahi kupiga simu kuuliza mtoto?
Kupiga simu haitoshi, nategemea na unanipigia simu katika hali gani. Ndio maana nakwambia kama sisi ni maadui, simu haziwezi kutuweka sawa.
Haziwezi kuwaweka sawa.
Yeah.
Na ndio maana Husna anakuja kwako unajua eh?
Okay. Bwana, mimi nataka simu zipigwe bwana, mtoto vipi anaendeleaje, hata video call wewe mwenyewe usitokee, mwekee video call mtoto.
Labda wenyewe hawana mawasiliano mazuri.
Haitoshi, ndio maana nakwambia, kwa sababu mwisho wa siku yule mtoto hawezi kukwambia baba anahitaji unga lishe, baba anahitaji maziwa, baba anahitaji uniform.
Wewe ndo unatakiwa ujue.
Mimi ndo natakiwa nijue, nikwambie huyu anahitaji kitu gani, kapungukiwa nini.
Kwa nini sasa umwambie?
Namwambia wapi?
Unampigia simu wakati yeye ni baba, ni jukumu lake.
Kwa nini mimi nimpigie? Mimi niko na mtoto muda wote. Wewe umuoni, wewe ndio utakuwa na kielele cha kutaka kujua.
Unafikiri nini kinachomkwamisha ashindwe kufanya hivyo? Sijakaa penzi limemteka sana.
Hapana, nahisi labda huenda akawa bado ana hold grudges.
Ni nini kizungu hicho?
Kakupitisha.
Eti maana.